Na historia ya Kenya ikiandikwa, vile utajiri wa Kenya ulitoka mikononi mwa mkoloni kutoka Uingereza ikaingia mikononi mwa Wakenya. Hiyo historia, huyu marehemu shujaa wetu atakuwa na chapter itaongea juu yake. Na so wale maprofesa wanaandika vitabu ati huyu Rigathi ya Gachagua, mtoto ya Mau Mau, mtu baba yake hajulikani, mamake hajulikani, ati alikuwa naibu wa rais namna gani kutoka MP one term amekuwa deputy president. Nyinyi maprofesa wacheni mambo mingi, kujeni hapa muulize Father Mukundi how. Mkipata nafasi mupitie kwa His Grace pale Kamakwa, tumejengea yeye, amwambie my journey with God.
Why we'll succeed in coffee reforms, tea reforms, and milk reforms for the benefit of the farmer. It's the simple reason that Rigathi Gachagua and William Ruto are not conflicted. We have no interest in the coffee subsector, in the tea subsector, in the milk subsector. Kwa hivyo makatele yote na mabroka tutafukuza asubuhi na mapema, wawache kula pesa ya wakulima.